Hey, oh, oh, oh Lord, I need your prayer. Oh Lord, I want to see you. Hey, Yesu, Yesu, unisikie. Bwana Yesu, nakuita Yesu, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite.
Njoo kwa Yesu leo, achana na stori za leo, kimbia mafundisho batili. Yesu ni neno, mtafute sio kimwili, kiroho. Tumia neno huwe sahihi. Yeye ni Roho Takatifu kiu sahihi. Tupa mbali hadisi hadisi, shikilia fundisho lake kwa dhati, mshinde shetani kwa Injili. Madhehebu yaweke mbali, usikanyage madhabahu za kileo, waepuke wahubiri ambao sio. Tunayo meza ya Bwana moja katika zizi moja lisilojengwa kwa mikono. Tazama madhabahu yetu ni jina la Yesu lisilo na mfano. Yesu Kristo jina kinywani mwetu, Yesu Kristo na dua zetu. Katika roho tunamwabudu Mungu wetu, tunashikilia Injili, sisi kuwa neno, sisi kuwa wana wa Mungu pasipo mfano. Hakuna jina lingine katika dua zetu linalotupa kibali kwa Mungu ila jina Yesu. Oh, jina Yesu.
Yesu, Yesu, unisikie. Bwana Yesu, nakuita Yesu, unisikie. Unapozuru wengine,
Bwana Yesu bado yu karibu, karibu sana. Neno lake ni jawabu lenye utukufu, ni jina lake Yesu kinywani, kwa imani utaishi kwake. Alikwisha mtuma msaidizi Roho Mtakatifu. Jishushe, usijiinue, fuata unyohofu, akujaze hekima ya kuona hai, kuona nyavu zote, upate uhai, utokeze neno, uongoze watu, uwalete katika hili zizi moja tu la mwana kondoo aliyekufa na yuko hai, na usipotoke tena na uache yale hayafai. Hapa katika huu mlima mkubwa uliofunika dunia yote, unaotukuzwa, ambao wafalme wa dunia wataunyenyekea, watatiishwa mbele za Yehova. Hakika majivuno yao yameshushwa na kupotelea. Mfalme wetu alitukuka, mataifa wanatetemeka. Njia zake ni uzima, ufalme wake usioharibika. Damu yake yenye utukufu ilitutakasa, katika tohara ya Roho tumepona kabisa.
Yesu,